Namshukuru Mungu ndani ya miaka 10 nilikuwa natafuta sana mtoto.
Umetafuta mtoto miaka 10 na mke wako.
Miaka 10. Hapana.
Ulikuwa unatafuta vipi mtoto?
Nilikuwa naoa, asipopata hivyo naachana naye nachukua hivi.
Usipopata unaachana naye.
Ndio.
Umeoa mara ngapi?
Wanawake wengi sana.
Wengi.
Ndio.
Taja tu kwa wastani.
Na
Karibu wangapi umeoa?
maximum kwenye 15.
Hesabu 10 na ngapi?
15.
15. Si ndio anatafuta mtoto na hana pa kupata, ajue anajaribu, anajaribisha. Sema amen. Haleluya. Msicheke, ni mambo anapitia watu. Tuambie brother, uwe huru.
Baada ya hapo nikawa nimeondoka kijijini.
Ukaenda kijijini,
Nilitoka kijijini ndo nikaja huku.
ukaja mjini,
Maana sasa kijijini waliniita mimi ndafu.
wakasema wewe ndafu,
Ndafu. Beberu ambalo alizai. Yaani beberu ambalo alizai.
kwamba beberu ambalo alizai. Okay, tuambie,
Baada ya hapo nikaja mjini nikawa nawadanganya watu na watoto wengi.
unadanganya watu na watoto wakati hauna.
Yaani wakati sina. Nikaja kwenye kongamano ulipokuja Arusha relini pale.
Pale lelini
Yeah. Ilipokuja pale bado imani yangu haikuwa sawa. Nikakusikiliza siku moja kwenye ukombozi wa kukomboa kizazi. Nikaenda pale kipindi hiyo bado imani sio, nikanunua nani maji kule, mafuta na maji.
mafuta pale.
Usiku nikakusikiliza nikawa nimepaka kwenye chini ya kitovu. Uliposema shikilia kwa mtu anahitaji mtoto.
Ukashika.
Nikashika. Lakini siku hiyo nakumbuka nilikuwa mlevi sana.
Ulikuwa mlevi,
Maana nakunywa kweli pombe.
ulikuwa unakunywa sana,
Na mpaka sasa hivi bado haijaisha, mtumishi uniombee.
unatakiwa iishe leo.
Baada ya hapo kesho yake
Ukapata aliyookoka, ukampata kabisa, kumuoa, umemuoa.
nimeoa sasa hivi ndio.
Haya, hilo tutaelezana baadaye, tuendelee.
Tukaendelea tulivyoendelea baadaye siku namchukua tunaenda nyumbani kutambulishana, nilitangulia mimi nyumbani. Siku hiyo tukawa tumelala wote, nikawa nimempaka mafuta bila yeye kujijua.
Ukampaka bila yeye kujijua.
Bila yeye kujijua. Tulivyorudi Arusha akawa kwanza pale pale nyumbani akaanza kutapika. Nikamuuliza kuna nini tena mama, akaniambia nahisi kama na ujauzito. Tukaenda tukacheki, tukaambiwa na mimba ya, baada ya kurudi huko tumekaa kama mwezi hivi, akasema na mimba ya wiki 3.
Wiki 3.
Yeah. Mpaka sasa hivi mtoto amezaliwa na miezi 9.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?